Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenijalia afya tele, afya njema. Namshukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa kunijalia afya njema. Kwanza nianze kutoa pole kwa wale binadamu wenzangu ambao ni wagonjwa kwa mahospitalini. Naomba Mwenyezi Mungu awapatie afya tele, awajalie nguvu na uzima, wapate kurejea katika ujenzi wao wa taifa na kujumuika na familia zao. Nashukuru, asante Mwenyezi Mungu. Mda wenu leo na dalali wenu nipo hapa, nimekuja kukuleteni nyumba hii hapa kama inavyoonekana, ambayo nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Majimatitu kwa Masista. Jijini Dar es Salaam, Mbagala Majimatitu kwa Masista ndipo inapopatikana hii nyumba, wadau wangu. Huu ni maeneo ya majira, hawa ni majirani kama inavyoonekana. Nyumba iko vizuri kabisa ndugu zangu, wadau zangu, wateja zangu. Nyumba kali, nyumba ya kisasa, nyumba yenye vyumba vinne, yenye dining room, sitting room, ina master mbili, vyumba viwili ni vya kawaida, viwili ni master. Nyumba imenyooka sana, nyumba imesimama wadau wangu. Nikiwa niko mazingira ya nje, baadaye nitakupelekeni ndani. Kwanza tuzunguke nje mpate kuona mazingira yalivyo wadau wangu. Nyumba kali sana wadau, inauzwa shilingi milioni 100 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 100 pesa za Kitanzania. Nyumba yenye muonekano, nyumba yenye sifa zote, ina kisima cha maji, ina security ya umeme katika fence kama inavyoonekana wadau zangu. Nyumba hii hapa, nyumba imenyoka sana wadau wangu. Mazingira yetu ya nje kama yanavyoonekana wadau zangu. Nyumba inauzwa shilingi milioni 100 pesa za Kitanzania, iko jijini Dar es Salaam, Mbagala Majimatitu kwa masista au kwa wazungu. Nashukuru, asante. Twende ndani moja kwa moja. Majirani kama wanavyoonekana wadau, nyumba kama ilivyo. Nyumba safi sana, nyumba kali sana wadau wangu. Nimeshamaliza kuchukua video nje na kuonesha majirani jinsi walivyo, kisha na kupeleka ndani kwenda kuona mazingira mazima ya ndani mdau wangu. Nashukuru, asante. Dalali wenu Nyakabindi Kigamboni, DALALI HAKWEA HAKWEA. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Moja kwa moja tukiwa tunaelekea ndani, tunapita katika geti dogo, geti kubwa ni hapa. Yes, naingia ndani hapa ya geti nikiwa nazunguka ndani ya fence kwanza kabla ya kuingia ndani. Naomba unifuate moja kwa moja ndani ya fence nazunguka mdau wangu. Nyumba yenye vyumba vinne, dining room, sitting room, vyumba viwili master, master zake ni kubwa kabisa, zenye nafasi kubwa kabisa za kujiachia. Hichi hapa ni kisima cha maji kama kinavyoonekana, na tanki lake. Tunavyokwenda ndani moja kwa moja, ili hapa na sinki la choo kama inavyoonekana wadau. Nageuka tena kukuonesha nilikokuwa nimepita nikiwa natokea kule mazingira yalivyo. Ipo hivi, ipo mazingira hayo hapo mdau wangu. Chamba ndogo yapo. Nyumba imejengwa kimadhubuti kabisa, ni nyumba kali, nyumba ya kisasa. Nyumba iko maeneo mazuri ambayo hata majirani unafanana nao ukija ukikaa. Ukija hapo, ili hapa ni jiko, tutaingia ndani utaliona. Kumbuka kwamba mazingira haya yote nipo ndani ya fence. Bado kuingia ndani, niko ndani ya fence. Gate kubwa nipoingilia ndo pale. Yes. Nifungulie jiko. Kabla sijaingia ndani ya nyumba kubwa, kwanza nakuonesha mazingira ya nje ambayo niko ndani ya fence. Ili hapa ni jiko, mdau wangu. Ili ni jiko, angalia vizuri kwa makini. Yes, napita hapa jikoni. Jikoni kwenyewe kwanza pako hivi. Sasa nyumba ni kali sana mdau. Da! Jiko kama inavyoonekana. Humu ni jikoni ambapo jiko hili liko ndani ya fence. Ndani ya fence jiko kama linavyoonekana. Mazingira yapo hivi.
Video itakuwa ndefu sana ndugu zangu, kutokana na mazingira yenyewe mjengo jinsi ulivyo, ni una eneo kubwa. Natoka hapa moja kwa moja naenda na kupeleka ndani katika nyumba ukaone mazingira. Naingia ndani, tunaingia ndani hapa mdau. Kwanza hapa ni store. Hii hapa ni store kama inavyoonekana mdau wangu, hii ni store. Na hii hapa vile vile na hisi store na hizi ziko kama mbili hivi. Store, ukiachana na hapo, hapa ni jikoni. Jiko la ndani hili. Ukiachana na jiko lile la nje, jiko la ndani mdau wangu kama panavyoonekana, mazingira yake yapo hivi. Hapo hivi mazingira yake mdau. Safi. Hii hapa ni sitting room, ni dining, hii ni dining room kama inavyoonekana. Dining yetu hapa iko safi kabisa wadau, na mazingira mazuri kabisa. Mazingira mazuri, mazingira safi. Nikigeuka hivi nakuja na kuonesha sitting room kubwa tu sana tena ya kibabe kama inavyoonekana. Sitting room kubwa ya kibabe, mazingira yake yako poa kabisa mdau wangu. Kitoka hapa nikigeuka nikisimama hivi nakwenda na kuonesha chumba kimoja ambayo ni master kikubwa sana. Naomba unifuate moja kwa moja. Hii ni master ambayo iko pamoja na makabati yake. Hii ni master ambayo yenye mazingira mazuri iko pamoja na makabati yake. Master bedroom kama ilivyo mdau wangu. Iso ya kukosa. Bei shilingi milioni 100 pesa za Tanzania. Natoka na kupeleka kwenye chumba kingine. Hii ni master nyingine kama inavyoonekana mdau. Master kubwa tu, master ya kisasa, master ni mazingira mazuri kubwa, master bedroom. Kumbuka nyumba ina vyumba vinne, vyumba viwili ni master bedroom, viwili vya kawaida, makabati, vyumba vyote vina makabati. Hii ni choo ambayo ni ndani ya master, sio ambayo iko ndani ya master. Hii ni master yake. Natoka na kupeleka katika chumba kinginecho ambayo ni cha kawaida. Chumba cha kawaida hichi hapa kinginecho ambayo ni chumba cha tatu hichi kama kinavyoonekana. Bana wadau wangu, video yangu itakuwa na space kubwa sana na dakika takribani zitaweza zikakaribia hata 9 au 8. Natoka hapa katika chumba cha tatu. Hii mazingira ya kodo kama yalivyo na kama yanavyoonekana. Nakuja na kuleta katika chumba kingine cha kawaida hichi hapa ambacho pia nacho kina makabati ndani. Kwa hiyo kila chumba kina makabati, vyumba vipo vinne. Natoka hapa na kurudisha moja kwa moja na kuleta hapa na kurudisha tena katika vyoo vya public. Hivi ni vyoo ambavyo ni public kama inavyoonekana mdau wangu. Mazingira yako safi kabisa. Nyumba inauzwa milioni 100 pesa za Kitanzania. Nyumba ya kisasa. Natoka nje mdau wangu kapate kuona mazingira yetu. Mazingira yetu hayo hapo
Naambiwa wanawake 10 nje sababu anakuwa mkorofi mkorofi.
kama yanavyoonekana. Asante.
Hmm?